Halo, leo nimekuja na video nyingine kali sana inayomuhusu Esma Platnumz, dada yake na Diamond. Kama kwa watu wengi mnavyomjua Esma Dangote au Platnumz, ambaye alikuwa mke wa Msizwa au ama ni mke wa Msizwa. Msizwa ama Msizwa, I don't know. Sasa tuendelee. Esma amekubali au ametangaza kusema kwamba kweli ametoa mimba ya aliyekawa mume wake Msizwa, na amesema kwamba hawezi kuzaa ama akutaka kuzaa na mtu asiyompenda, akimaanisha kwamba ni Msizwa. Kwa hivyo mimi binafsi nimeshtuka sana na hii clip kwa sababu yani si vizuri kusema kweli kutoa mimba, lakini siwezi kumjaji ama siwezi kumuongelea sana Esma. Huo ni uamuzi wake na hayo ni mambo yake mwenyewe ambaye anayafanya, na akakubali kabisa wazi wazi kwamba ndio katoa na hataki kuzaa na mtu ambaye asiyempenda, kwa sababu hata kama akizaa huyo mtoto atamuonaje? Yani atamchukia, yani hatampenda huyo mtoto kwa sababu ampendi mtu ambaye angezaa naye. Sasa fanya hivi, ngoja tuangalie hii clip. Angalia mpaka mwisho, ni ndefu kidogo, lakini angalia mpaka mwisho na utapata jibu ama utaweza kusikia kile nini ameongea Esma Platnumz. Basi stay tuned na angalia video ijayo.
Basi ndo ningekwenda katika kipindi kile eti nije kukonda kwa mwanaume ambaye hata yeye mwanaume tu, yani hivyo, yani like nyie mnipishe mie, hebu nipishieni mimi. Ha, jamani, kama hamna Watanzania maneno ya kuongea, naomba tu mnyamaze. Okay, naomba nikujibu wewe uliosema nimetoa mimba. Yes, kwa sababu siwezi kuzaa na mtu ambaye I don't feel anything, kwa sababu hata mtoto pia ningezaa pia nisingempenda. Unatakiwa mtu uzae na mwanaume ambaye unamuona kabisa huyu nampenda, mwanaume wangu wa maisha yangu, yaani kwamba hata kitoto chake kila ukikaa unakikisi. Haya, sasa uende ukazae na mtu una mapenzi naye, yule mtoto utalipenda? Si utalichukia? Utakuanza he, jamani, kila wakati utakuwa unalidunda. Na kwa nini umlete binadamu uzae kiumbe cha watu ambacho hakina hatia, uje kumchukia bure? Why umchukie eh? Kwa nini? So please stop, acha kuni attack na hivyo vitu, sijui oh, sijui umetoa mimba, sijui nini na nini nini na nini. No, sihitaji, kwa sababu kwanza pia sihitaji, sijaoana na mtu kwa ajili ya kuanzisha dunia. Nimeoana na mtu kwa ajili ya kustarehe shortly, kama one week. Hata hizo miezi hiyo mingine yote nimefanya, nimejitahidi sana. Nilikuwa nimeoana for shortly two, yani sio kwamba kukaa miaka kibao, no, ilikuwa ni one week and then kila mtu separate, wachukua ustaarabu wake for mkataba wangu unavyoniambia, for wanasema ile watu mnavyoongea, mnavyojadiliana, mnavyo wanasemaje, mnavyoelewana kwamba okay, tunaweza tukaoana, alafu then kila mtu akaendelea na maisha yake. So mimi siko katika in love na wala sikuwa na mipango ya kuzaa na mtu. Nitazaa na mwanaume wangu ninayempenda wa siku zote. Nitazaa na mwanaume wangu wa siku zote, the one and only. So nahisi tumeelewana. Stop attack me kwa vitu ambavyo msivyovijua, kwa sababu na ndio maana sipendi kuongea, kwa sababu sitaki kuongea, sitaki kuongea kwa sababu sitaki kuongea, but mkitaka niongee pia naweza nikaongea, na nikiongea hapa nyinyi, ndio maana sitaki kuongea.
Haya, asanteni sana kwa kusikiliza na kwa kuangalia channel yetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu ambazo tutakuwa tunaziposti. Tutakuwa tunaposti mara kwa mara kwa habari mzuri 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 sana. Haya basi, asanteni sana.